Sasa mwendo mwanangu, yani wewe usione mimi ndio baba yako na kuhangaikia popote pale. Umeona bana? Popote pale. Twende taratibu tu.
Baba jamani.
Yaani mwanangu na kuhakikishia, yani mambo yanakwenda kukaa sawa sawa. Bwana we. Salama mama nani? Umeona bana? Yaani mimi mwanangu, mimi baba yako kipenzi na hakikisha we kaza mwendo usichoke mwanangu. Pumua. Yule jamaa bana pitia hapa. Umeona? Bana odi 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 odi. Jirani. Kwa kweli. Kwema.
Sawa ndugu yangu.
Safi bwana.
Sawa.
Safi bwana.
Uonekane ndugu yangu.
Ndugu yangu mangaiko maana umepita huku, umepita huku. Yaani
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Za wewe?
Nzuri.
Safi kabisa.
bwana we.
Ndio, naam.
Sasa bwana jirani, mimi bwana nimekuja, nimesikia taarifa.
Ndio. Ndio, karibu kwanza kiti.
Basi kuna haja ya kukaa si hadi tuko juu juu tu.
Ndio. Karibu kiti kwanza ndugu yangu. Karibu kiti ndugu yangu.
Tuko juu juu tu ndugu yangu.
Karibu sana.
Sasa jirani bana, mimi nimekuja.
Ndio.
Nikasema nije haraka haraka kukuja hapa bana. Nimesikia habari kwenye mtaani kwa kwenye kahawa. Bwana jirani yako bana, jamaa lako kaajiriwa.
Ndio.
Sasa hivi ni manager wa Sheri, kampuni ya Sheri.
Ndio.
Nikasema kweli? Nikasema ngoja nimuulize niulize hivi ni kweli?
Ni kweli ndugu yangu. Ya bondeni pale.
Aha.
Bondeni pale. Kwa mzee nanili Rosoja. Ile ya juu, iliyofunguliwa ile.
Ile mpya. Sasa ndio maana nikasema nije na mwanangu, binti yangu.
Binti yako huyu?
Binti yangu.
Safi kabisa.
Huyo ni binti yangu wa saba.
Ndio. Wa saba.
Wa saba, yani amezaliwa mara ya saba.
Ndio.
Mara ya saba. Sasa huyu amekaa pale nyumbani, hana kazi yoyote, yupo tu pale na nini na nini na nini.
Ndio.
Sasa nikaona kuna vijana bumeanza kunyatia nyatia. Unajuaga?
Ndio, mnanyemelea.
Nanyemelea, nikasema huyu apate kazi.
Ndio.
Apate kazi.
Afanye kazi.
Lazima.
Sawa sawa.
Ndio niliposikia tu bana umekuwa manager tena kwenye kampuni hiyo mpya nani share. Ndio nikasema mwanangu twende nikakuombee kazi.
Ndio. Ndio.
Umeona? Ndio maana nikakufuata hapa nyumba. Niliogopa kuja kule ofisini kwako. Nikasema nianzie nyumbani kwanza, unipe kabisa uhakika, nianzie nyumbani. Ndio maana nimekuja hapa ndugu yangu. Nataka huyu binti yetu umuajiri ndugu yangu.
Aha. Sawa sawa. Sasa ndugu yangu, hilo limeisha. Akijaribika kitu.
Sawa.
Sawa sawa.
Ndio.
Mimi leo nina kikao, nilikuwa natoka.
Ndio. Sawa.
Na hapo umeniwahi ndugu yangu. Nilikuwa nataka kufua sasa hivi.
Ndio maana nikamwambia mwanangu mwendo mwendo mwendo, umeona sasa?
Sasa mimi hapa ninawahi na kikao.
Sawa.
Sasa cha kufanya hapa, mlete kesho asubuhi.
Asante sana.
Kesho asubuhi.
Nashukuru sana.
Kesho asubuhi.
Asante sana. Yaani mapema niko hapa.
Sawa sawa. Sasa njoo na kachai.
Au sio?
Njoo na kachai.
Chai.
Chai.
Kwanza kaka, ndugu yangu. Asante sana.
Sawa sawa.
Asante sana kwa kunisaidia.
Karibu sana. Karibu sana.
Mimi swala hilo usijali, nakuja na chai safi kabisa. Mama ametulia.
Siwezi kukutupa ndugu yangu. Wewe ni jirani yangu bwana.
Kweli bwana. Mimi nashukuru bwana.
Alikuwa shuleni?
Huyu yupo tu nyumbani. Shule ni wapi? Huyu bwana alisoma, si ndio? Akasoma mpaka darasa la ngapi ngapi hivi. Basi mambo yakawa na nini kidogo na nini, basi ikawa kidogo, ikawa ndo kidogo. Basi ndo hivyo kidogo.
Sawa.
Ndo tuko naye hapa sasa, nikasema nimlete hapa. Basi mimi nashukuru ndugu yangu.
Sawa.
Asubuhi.
Mwaya asubuhi.
Asubuhi.
Saa 1.
Niko hapa.
Saa 2 unikute.
Mimi 12 niko hapa.
Sawa sawa.
12. Haya.
Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru bwana.
Haya, karibu sana.
Bye.
Na wewe usema hata asante sasa.
Haya ndugu yangu.
Asante baba.
Haya. Aha, mjomba. Nimeshafika.
I see.
Nimeshaingia ndugu yangu.
Umeniwahi ndugu yangu.
Ya ndo acha bwana.
Ndo natembea. Ndo natoka.
Kumbe ase.
Sio nishapiga na sare ndugu yangu.
Nimeona vitu.
Marhaba.
Bwana, sisi ndo tumeshafika.
Ndio.
Na binti yuko tayari kama unavyomuona kwa ajili ya kwenda sasa kuanzisha sasa hapo sasa ndugu yangu.
Unanisikiliza mimi? Sasa bwana, mimi ndo nilikuwa natoka.
Sawa.
Ndo nilikuwa naondoka hivyo.
Sawa.
Maana nimepigiwa simu nikaambiwa niwahi leo.
Sawa.
Ubizi umekuwa mwingi.
Umekuwa mwingi.
Sasa bwana, ngoja mimi niondoke naye.
Sawa.
Niondoke naye kule, nende nimfanyie ka interview kidogo, nione kama atafanyaje, ataweza.
Sawa.
Wewe ni ndugu yangu bwana, hawezi kushindwa, lazima awe mjanja kama wewe.
Bwana we, bwana we.
Lazima kabisa awe mjanja kama wewe.
Kabisa bwana, kabisa.
Sasa binti, cha kufanya hapa, tuondoke.
Abe baba. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Tuondoke. Vipi kachai?
Chai.
Kachai.
Nimejipanga. Nimejipanga. Kwanza, wewe unataka chai? Mimi chupa zima na mandazi juu. Umeona? Ili kutoa usumbufu, sio ufuata nini, sio chapati, sio mandazi. Mimi nimekuja nao moja kwa moja.
Sasa jirani.
Vitu vimetulia hivi.
Sikiliza jirani. Sikumaanisha chai hii bwana ndugu yangu.
Sasa jamaa sio chai hivi.
Lakini baba, mimi nilimuelewa aliposema chai anamaanisha maji kidogo.
Kwani ndugu yangu unazidiwa na mwanao kabisa?
Maji.
Mwanao kabisa anakuja maji kidogo.
Kumbe wewe ulikuwa unajua. Nakwambia pika chai, unapika chai. Badala wewe kujua unikumbushe sasa bana. Jamaa anasema twende na maji kidogo.
Ah, jirani bwana, wewe mtu mzima unaelewa bwana.
Tusameane ndugu yangu. Sasa mimi naomba kitu kimoja jirani yangu.
I say.
Mimi naomba unipe dakika hiyo moja. Dakika moja tu. Nikimbie chapu hapa na yani chapu haraka sana. Yani wewe subiri hapa, kaa hapa hapa wewe. Subiri.
Mzee tu baba yangu.
Ah, I say usijali.
Ndivyo alivyo.
Ah, usijali kabisa. Mzee wako yule bwana tunafahamiana. Tunafahamiana sana sana sana. Kwa hiyo usijali kabisa.
Sasa baba, kule kazini inakuwaje?
Ndio.
Yaani nikifika yani inakuwaje? Sijawahi kufanya kazi.
Ina maana ya kwamba hujawahi kuifanya kazi. Sasa wewe ukifika, yule bwana mimi ni ndugu yangu. Wewe ukifika, kila kitu mimi nitafanya. Sawa? Ukifika wewe tulia, kuna kasemi na kidogo utapewa, na uongozi wa pale, lakini mambo yetu niachie mimi. Sawa?
Vipi kuhusu mshahara na nini?
Sasa hapo mshahara fika kwanza. Mimi nitajua cha kufanya. Sawa? Nitajua cha
Ah, bwana.
Utakufa mzee wangu. Haraka ya nini?
Aise.
Taratibu bwana.
Ah, kiboko. Nimeenda pale kwa duka hapo chini. Wamefunga.
Kutoa.
Yaani wamefunga duka.
Aha,
Nikanyoka nikaenda paka kwa chini hapa kwa nani hapa bondeni bondeni. Na penyewe kuta nimefunga. Eba, nimenyanyuka sopedi mafuta paka kwa mama nani huku chini. Ndio nikakuta liko wazi.
Ndio.
Nikapata haya.
Yaani sikumaanisha maji haya ndugu yangu. Sikumaanisha maji haya. I say.
Baba alimaanisha
Au ndo. Au ndo
Sio
baba,
chapu chapu.
ndoo, sije.
sikia baba, alimaanisha maji hela kidogo kama posho hivi.
Kwani kila mtu lazima kila mtu ajue jamani, ndugu yangu, jirani yangu.
Sasa jirani, kama ni hela ungesema tu bana uje na kahera kidogo. Sasa mara useme vyai, umetoka kwenye vyai, haya nimekimbilia maji, mara useme sasa maji tena. Yaani
Yaani mimi maana yangu sisi watu wazima ndugu yangu. Watu wazima ujirani, sawa? Mimi ni maana yangu ni kwamba ni siri bwana, sio kila mtu ajue.
Basi chapu. Chapu. Ngoja. Kahera kidogo tu.
Kidogo.
Imeisha hiyo.
Ndio.
Mimi sikujua, nikajua maji, maana nikajua chai.
Ah, ndugu yangu na wewe bwana.
Kaka hapa kahera kidogo.
Sasa ya nini ndugu yangu?
Sema kahera kidogo, sema kahera kidogo jamani, si ndio?
Sera ya karanga kabisa hii ndugu yangu. Mimi mwenyewe kwanza nina allergy na karanga. Ya nini hii sasa?
Sema
Ongeza bwana ndugu yangu. Yaani mwanao nampeleka kwenye kazi ya mabilioni kabisa. Nampeleka pale namboya kwenye kitengo kikubwa unanipatia shilingi 1000.
wewe si umesema kahera kidogo tu.
Hamna. Ongeza ongeza ndugu yangu.
Ah, sawa. Sawa. Mwanangu lazima apate ajira bwana. Mimi acha nimhangaikie tu. Hai, pap. Chukua hii. Hai, moja, mbili.
Jirani. Leo unanipatia 1400. Kweli? 1400 ndo unanipatia? Mwanao unampeleka kwenye kazi ya mamilioni. Huyu hawezi kulipwa laki mamilioni sababu pale tunaanzia milioni. Unanipatia shilingi 1400. Ndugu yangu. Kazi hamna, ninawai. Na kikao. Sawa? Kazi hamna.
Wewe unaniangalia, unashindwa kujipiga piga na wewe kaongeza hata shilingi ngapi? Haya matoto tunao sasa. Wewe unashindwa kujiangalia angalia una shilingi ngapi ongezea pale ifike hata 5000, 3000. Angechukua yule 3000.
Sasa baba, wewe hata kumpa 50,000 umeshindwa.
Hivi unajua 50,000, unajua 50,000 wewe?
Sasa si baba, mimi naenda kupokea hela nyingi, nitakurudishia, ningekurudishia hela yako ungenipa.
Wewe ulishindwa kuitoa sasa hiyo hela.
Si wewe ulikuwa nayo, umeacha kwenda kuchukua hela huko. Umeona sasa nimekosa kazi. Haya, furahi sasa, furahi.
Yote vitu vyangu bana.
Hivi hapa na.
Kwenda huko. Mbavu. Unashindwa kuji. Yaani watoto wa sasa hivi, wewe una baba yako ameshafeli. Ipige piga basi ujiangalie una shilingi ngapi? Una nini?